Hello wapenzi, Future Studio hapa. Sasa leo nimepata wazo. Watu wengi sana huwa wanapenda kujifunza kwa kuona, yaani wanahamasika kufanya jambo wakiona mtu amefanya. Yaani kwa kizungu wanasema wanajifunza sana, yaani vitendo vinawashawishi zaidi kuliko maneno. Sasa nilikuwa nataka tuunde kikundi cha mfano. Ingawa kitakuwa kikundi cha mfano, lakini mambo yatakayokuwa yanafanyika yatakuwa ni ya kweli. Yaani kile kitu ambacho tutakuwa tunapitia tunafanya kwa ukweli, sio kwamba tunafanya tu kuonyesha watu, ila tunafanya kwa ukweli. Kama ni usajili, tutasajili kweli kikundi chetu. Kama ni kuomba mkopo, tutaomba kweli kikundi chetu, na tukipata tutawaambia pia hapa hapa. Kwa hiyo nataka tuwe wapatikane watu ambao watakuwa tayari kuungana na mimi kutengeneza kikundi, tukapitia vitu vyote nilivyokuwa nawafundisha kuanzia kwa uandishi wa katiba mpaka usajili mpaka kuomba mkopo, na kila kitakachokuwa kinaendelea tutakuwa tunajulishana hapa hapa. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mtu yuko tayari kujiunga, nitaacha hapo namba yangu ya simu, mtu atatuma kwamba naomba uniunge kwenye kikundi, alafu baada ya hapo tutaanza kuchanganua. Kama kikundi kitakuwa kina wanawake wengi, basi tutaunda kikundi cha wanawake. Kama kikundi kitakuwa mchanganyiko, basi tutachagua watu wenye umri wa vijana ili tuongeze kikundi cha vijana. Na kama watu wengi mtashawishika kutengeneza kikundi pamoja na mimi, basi wakipatikana watu wengi zaidi, ina maana watu wakipatikana zaidi ya 15, 20, ina maana wakiwa watu 20 tutatengeneza vikundi vinne, wakiwa 15 tutatengeneza vikundi vitatu. Na baada ya kila kitu kukamilika, tutawaambia hapa hapa, na tukifanikisha, kama kutakuwa kuna changamoto tutaambizana hapa hapa. Na kama kutatokeza watu wengi zaidi watataka kujiunga na kikundi chetu, tutawashauri kutengeneza vikundi vidogo vidogo, alafu sisi tutakuwa kama walimu wao kuwaelekeza kila kitu. Kwa kama mtu utakuwa uko interested, nitaacha hapo namba yangu ya simu, utanitext WhatsApp au SMS ya kawaida, alafu nitakujibu. Asante.